Unajua, I'm speaking to the ladies. Unajua kitu yote ya value inapendwa. Hawezi pata dhahabu imewekwa hapa chini tu ati inagojea tu ichukuliwe, labda ndururu utaipata. Lakini naye msichana wakati anajiwachilia, vijana wanaogopaga kitu haina value.
Naam.
Wakiona kitu haina value wataikamata kwa muda mfupi alafu waiwachilie, lakini bado wanatamani ile kitu ambaye ina dhamana.
Tumia. Naam.
Kwa hivyo nasema kwa msichana yote ni lazima ajue boy child ndani ya moyo wake anataka kitu ambaye iko na dhamana, na hiyo haita change.
Naam. Ehe. Kwa hiyo tumejiachilia sana
Ndio unaonaga hata simba huko
kwa msitu.
kwa msitu hakulagi wanyama ambao wamekufa. Anataka kuhunt kitu iko live. Na saa zingine hata anawachana na ile inakaa weak, anatafuta ile
Kimbize kweli kweli.
Iko strong, imenona.
imenona, anaishika alafu anaikula. Kwa hivyo lazima pia msichana
Anaikimbiza kwanza.
Anakimbiza kwa
Anaikimbiza kwanza. Ile imesimama na inajipeana bure,
anaikimbiza.
Naam.
ataiwacha ama ataitumia akiwa ready kabisa mwanamume kuoa.
Naam.
Aweza kukuacha wewe ndani ya nyumba na
Naam.
Sana.
yuachumbia nje.
Aha.
Wewe si ulijileta mwenyewe, atachumbia nje.
Naam. Atumia.
True.
So hiyo ndio shida yetu kubwa zaidi.
Watu tumezoea kuona, kabla sijarudi upande wa pili Bahaji, tumezoea kuona harusi kubwa, honeymoon, mapicha, magari, michango, maveli, tunakwenda wapi wapi, harusi mamilioni ya pesa. Je, yale tunaona wakati wa harusi ndio mambo yalivyo ndani ya ndoa?
Hiyo nao pia.
Ile ni harusi. Ile ni harusi sherehe. Alafu ndoa yenyewe yaanza baada ya harusi. Na haianzi baada ya honeymoon.
Naam.
Yaanza baada ya harusi. Okay, na ikishaanza ndani ya harusi ndio mwanza kujuana. Alafu pia itategemea mmechumbiana kwa muda gani. Kama mulitoka from the kijiji kimoja, same village, mumejuana, mweza chumbiana mwaka mmoja na mkaoana, maana kwa kumajuana.
Naam.
Lakini a stranger umjue kwa mwaka mmoja, uolewe naye, ufanye harusi kubwa, ndoa ikianza italeta matatizo.
Naam. Naam. Aha. Naam, madam.
Nami nitasema pako na vitu mbili siku hizi tunaona. Watu wengine they're in love with marriages.
Aha.
Especially girl child. Most of them, kwa sababu sasa pako na wakati imeingia sasa ikawa ni kama competition.
Ameolewa na mimi sijaolewa.
Ah, huyu ameolewa na harusi yake ilikuwa pesa ngapi? Ah, aliletwa na helikopta. Mi pia nitatafuta kunileta na helikopta. So a lot of that is a lot of dreams and imaginations. And na dreams na imaginations they're okay, lakini ni vizuri pia ziwekwe zikuwe realistic.
Naam.
Na unapata watu wengi wanaolewa kwa sababu they're in love with the institution ama kwa sababu wako na pressure. Wazazi wanakuuliza na utaolewa lini?
Watu wanauliza kuolewa lini mpaka leo? Wazazi bado wanauliza
Wazazi bado huuliza, my friend, yes they do.
utaolewa lini?
Naam, na pia marafiki wake wanaangalia, pengine wamekuwa college pamoja, rafiki wangu mmoja, wawili, watatu washaenda, alafu inside a woman pako na ile ka clock inakuambia sasa you need to settle, you need to settle.
Naam.
So hizo mapressure zinapatia wasichana saa ingine, hizo sababu zinawapatia pressure. Unapata sio sababu yote mtu anakimbilia ndoa kwa sababu alikuwa amejitayarisha, wala kwa sababu alikuwa anampenda, lakini kwa sababu situations zimemkamata hapo.
Naam. Naam. Naam, narudi kwenu. Washiriki wenza Bahaji.